أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sote tuliopo hapa na wenzi wetu wengine wapate malipo haya ya kuwa na kupata sakina, utulivu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na rehma zake, na kuzungukwa na malaika, na mwisho yote atutaje mbele ya walioko mbele yake. Allahumma amin. Bado tunaendelea na tafsiri ya Suratul Mu'minun, ambayo kwamba katika shartu la awal, eneo la kwanza lilitaja sifa za waumini ambazo kwamba kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe katika shakli ya aina gani. Lakini tumeingia kwenye shautu thani, eneo la pili linazungumzia kama vile sunna ya da'wa ilivyo, mgongano baina ya haki na batili. Huu ni mgongano ambao kwamba utaendelea kuwepo, tutauishi nao mpaka siku ya Kiyama. Hawakuweza mpaka hata mitume kuimaliza, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumaliza, na sisi hatutomaliza. Hii sunnatul haya. Almuhimu, ndio maana sisi amri bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar ni kitu kitaendelea kuwa juu ya shingo zetu mpaka twafa. Masuhulia ya kuongozana baina yetu ni mpaka tunakufa, kwa sababu ni sunnatul haya, kuwepo watu waovu, watu wanaokataa kila aina ya mambo ambayo kwamba ni katika neno linaloitwa batil yataendelea kuwepo madamu mwanadamu yupo. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni wewe, hali je, uko katika upande gani? Ukiwa uko upande huu wa haki, basi ndio umesalimika, lakini una wajibu wa kumsaidia anayetoka huku kwenye batil, aliyepo kwenye eneo la batil, kumsaidia aje kwenye haki. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona jeneza linapita la Yahudi anakwenda kuzikwa, akasikitika sana mpaka akatoka na machozi. Ya Rasulullah, walia na mtu Yahudi, ingekuwa ni Muislamu wenzetu sawa, lakini Yahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kututengenezea taswira na fikra ambayo kwamba ile manake unatakiwa tuwe nayo. Akasema yule ni mmoja katika umma wangu, sikuweza kumuokoa. Katika hadithi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolea mfano siku moja, akasema mfano wangu ni mfano wa mtu ambaye kwamba umewashwa moto, halafu ule moto ule ni mwanga, watu wote, wadudu wote wale wadudu wanadhani kule kwenye mwanga ndio kwenye najaa, kwenye maana kama vile ni ndio mahali pazuri pa kuishi na mwanga. Kwa hiyo unakimbilia mwanga, kumbe kule ndio anafanyaje? Ndio unakwenda kuharibu, mwangamia, unakwenda kuzama kabisa, unaangamia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi naanza kuwachukua, ni kama vile mfano wangu wa umma wangu, kila anayetaka kwenda kwenye eneo lile namkamata, mwingine nawakamata, mwingine wanaponyoka, huku asema akisikitika. Kwa hiyo ndugu zangu, yani swala la haki na batil yataendelea kuwepo na una wajibu wewe kwa ngazi Mungu aliyokujalia, ikiwa ni ngazi ya familia, kila mtu yupo, ikiwa ni ngazi ya jamii kidogo, kwa marhala ya chini, haya hapo ulipo mpaka ufike mahali hata uko kwenye ngazi ya kidunia, hutoacha kuulizwa siku ya Kiyama na ule uwezo Mungu aliokupa. Usije ukajidanganya kwamba hili la mashehe, hili la watu waliosoma dini, rijaluddin. Sote sisi ni rijaluddin. Manake kuna falsafa au nadharia ya Waislamu kwamba kuna watu wa dini na watu wa kawaida.
Sisi Waislamu hatuna watu wa kawaida, sote ni watu wa dini. Kama sisi kuna watu wa dini, watu maalum wa dini, sisi tuwe nani? Sisi pia ni watu wa dini tu. Yoyote unijue wewe ni mtu wa dini. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja hii kwamba ni sunnatul haya, ndio ilivyo dawa, kupata upinzani, kukadhibishwa. Ni kawaida. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kwanza, kwa njia ya kwanza kumpa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam asirudi nyuma, kama kukataliwa walishakataliwa waliopita, lakini vile kutupa tahadhari sisi, nini masir, nini matokeo ya mwisho ya zile umma zilizokataa ujumbe. Hapo utaona tangu tulipoanza kutaja kisa cha Nabii Nuh vinatajwa kwa udogo udogo tu, lakini lugha ni moja. Lugha wamekuja mwabuduni Mwenyezi Mungu, wakamkataa, tukawaangamiza. Kila kaumu utaona mwabuduni Mwenyezi Mungu, wakamkataa, wakaangamizwa. Kinachotofautiana ni lafzi ndogo ndogo za majibu tu, lafzi ndogo, lakini principle ilipo ni kwamba wameletewa Uislamu wakaukataa, wakaangamizwa, ikaja generation nyingine. Hii ndio siyaq ilivyo mpaka tutakapoishia kwa Nabii Allah nani, Isa alayhi salam, tunaingia umma huu wa mwisho ambao kwamba ndio umma tutamalizikia nao. Kwa hiyo leo tunaingia aya ya 31 ambapo kwamba inataja sasa, baada ya kutaja kizazi kilichopita cha Nabii Nuh, Mwenyezi Mungu anasema thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, kisha tukaanzisha baada yao watu wa Nuh, baada yao tukaanzisha kizazi kingine. Farsalna fihim rasulan, tukatuma kwa wao mjumbe, tena minhum, katika wao, akiwaambia nini? Ani'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun, kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamuna mwingine, hamuna Mungu mwingine yoyote zaidi yake yeye. Je, hamuogopi? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema thumma ansha'na min ba'dihim, ay min ba'di halaki qaumi Nuh, baada ya kuangamizwa kwa Nabii Nuh. Hapa wametofautiana watu wa tafsir, maulama, ni kaumu gani hii iliyokusudiwa. Kuna waliosema ni kwamba ni kaumu Ad, ambaye kwamba mtume wao Hud, kwa sababu ndio umma ulioanzishwa uliokuja baada ya kuondoka kwa Nabii Nuh. Wengine wakasema ni Thamud, ambaye kwamba mtume wake ni nani? Saleh. Wengine wakasema, akiwemo yeye Imam Al-Qurtubi anasema kwamba yeye anaona kwamba ni watu wa Shuaib, watu wa Madian, mtume wao akiwa Shuaib. Almuhimu, yoyote katika hawa wanaweza ukaingia, kwa sababu aina ya adhabu walizopewa ni aina moja, nayo ni saiha, ni ile ukelele. Ukelele ndio uliowaua. Kwa hiyo wote hao waliuliwa na aina moja ya adhabu, kwa hiyo wanaweza wakawa katika hawa. Pale Mwenyezi Mungu aliposema farsalna fihim rasulan minhum, Mwenyezi Mungu alikuwa akitoa mitume kutoka kwao wao wenyewe wale watu, kwa sababu wanamjua nasaba yake, kuzaliwa kwake, mpaka kukua kwake, na Mwenyezi Mungu huwa anawaandaa mitume yake. Mitume yake haiwi ni watu walioanzia kwenye ovyo ovyo, wanaanza tangu udogoni, bali wengine wanawapa na miujiza kina Nabii Allah nani? Isa alayhi salam, tangu utotoni awapa miujiza. Kwa hiyo mitume ilikuwa inaandaliwa. Kwa hiyo ishara za tangu mwanzo, wakiangalia tarehe, siku mtume yeyote anatangaza mimi ni mtume wa Mungu kwenu, huwa wakirudi kwenye tarehe hawapati taan mahali pa kunini, pa kusema ubaya wa yule mtu. Ndio maana ya kusema Mwenyezi Mungu anawatoa katika wao.
Maana akija mtu mgeni sasa, wajua jamaa pengine levi huko limenyang'anya nini, wajua inawezekana mchawi, inaweza kuwa mtu wa nini, mtu wa hivi, lakini wanamuona kama ubaya ungeuona. Kwa hiyo kukua kwake kote wanamuona yule ni mtu mzuri tangu mwanzo. Sasa nini majawabu? Wameshakuja Nabii Hud alayhi salam anawaambia mumwabudu Mwenyezi Mungu, hakuna mola mwingine zaidi yake yeye. Wanajibu sasa, waqala almalau min qaumihi alladhina kafaru wa kadhabu biliqa'i alakhirah wa atrafnahum fil hayati dunya ma hadha illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Wanasema hawa sasa watu wakubwa wanasema, waqala almalau, wakasema watu wakubwa katika watu wao, min qaumihi, katika watu wake, alladhina kafaru wa kadhabu biliqa'i al-akhirah, ambao kwamba wamekufuru na wakakadhibisha siku ya akhira, makutano ya akhira, siku ya kuletwa kwa ajili ya kuhesabiwa na kulipwa. Wa atrafnahum fil hayati dunya. Hii sifa imetajwa special baada ya kuwa kushakataa hakuna Mungu, wamekataa kuna kufufuliwa, wamekataa. Lakini kwa nini imetajwa wa atrafnahum fil hayati dunya, ai tukawadekeza na kuwa na starehe katika uhai huu wa kidunia. Hapa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba tumewadekeza na kuachia wakafanya starehe za uhai wa kidunia, inaonyesha athari ya starehe. Mtu wingi wa ataraf, ataraf maanake jamu almal walistimta'u bih, ni kule kukusanya mali kwa wingi na kufanyaje na kuenjoy nayo. Ukiwa utaingia kwenye taraf ambao kwamba yani sababu yake kubwa ni wingi wa mali, uwepo wenye mali. Mali Mwenyezi Mungu kaitaka na mambo kwanza, la in shakartum wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa in kafartum lakini wala in kafartum inna adhabi la shadid. Hii principle siku zote ishike kuhusu mali. Nakumbuka alipotangaza Mola wenu mlezi kwamba ikiwa mtashukuru basi atakuzidishia. Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum, ikiwa mtashukuru nitakuzidishieni, wala in kafartum, lakini ikiwa mtakufuru, mtaitumia vibaya mali, hamtokumbuka neema yangu hii, mtanikufuru, basi inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali. Lakini nini athari ya mali? Athari ya mali ikiwa mtu sio mustaqim, inakupelekea kwenye jeuri, badala ya kukupelekea kwa mnyenyekevu, unafika unakuwa kama unakuwa unaingia marhala ya taghi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Binadamu anakuwa anaingia marhala ya ujeuri pale anapoona amejitosheleza, ana mali ya kutosha. Abdurrahman bin Auf ili kuweza yani, Abdurrahman bin Auf kama tunavyokumbuka ni katika matajiri wakubwa masahaba na ni katika waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja zilikuja ngamia zake zaidi ya 100 200 zimebeba bidhaa tupu, zimebeba bidhaa tupu. Bibi Aisha asema, namwonea huruma Abdurrahman bin Auf. Nini? Hofu yangu isije ikambadilisha huyu. Basi zile habari zilimfikia, lakini Abdurrahman bin Auf ni katika mubashirin bil janna, haibadiliki ikawa ni watu waovu hivi. Mtu amebashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi, basi huyo thabit inshallah biidhnillah taala. Allah tujalie katika hao inshallah. Ala kulli hali, katika mawqif ambayo kwamba alikuwa nao na akataka akaisema kwamba naiuza hii mali, naiuza hii mali. Wakaja wafanya biashara, sema tutakupa mara mbili hii bei. Sema bado. Sema basi tutakupa mara tatu ya hii bei. Akasema hapana. Sasa utasema tutanunua Hata hii bei? Sema wale wafanya biashara kwambia, katika huu mji wa Madina hakuna anayeweza kuja kununua kwa bei zaidi ya hii tunayokupa. Sema ndio, mimi hamtoweza wala hakuna atakayeweza, lakini Mwenyezi Mungu kaahidi jema moja kwa 10, jema moja kwa 10. Kwa hiyo akatoa kuanzia mali mpaka ngamia wenyewe, zote fi sabilillah, zote fi sabilillah. Hao rijal, hao ndio rijal baba, hao ndio ambao kwamba hawakumilikishwa au hawakutawaliwa na hubbul mal, wa tuhibbuna almala hubban jamma wa innahu lihubbil khairi la shadid. Binadamu tabia yake, lakini usifike mahali ukawa ni mtumwa wa mali. Almuhimu, Qarun tunahitaji hii, angalia kinyume chake, angalia kinyume chake. Qarun alisema inma utitu ala ilmin indi, hii bana, mimi kutokana na elimu yangu na nguvu zangu nimepata hiyo. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Nini matokeo yake? Kwa sababu aliingia kwenye jeuri, inna linsana la yatgha, ndio hii akaingia kwenye jeuri, akamkataa Nabii Musa, akaleta jeuri. Mwenyezi Mungu akamdidimiza yeye na nyumba yake, vyote vikapotea. Kwa hiyo unapokuja katika masuala ya ataraf, ataraf maana ile kufika mahali hamu yako wewe ni kukusanya mali, mwisho yote unafika mahali wewe chochote ambacho kwamba yani kinakuja zaidi ya ukusanyaji wa mali, basi hakina maana, na kupelekea wewe hata kuwa bakhili, hata kuangusha misingi mikuu hata ya dini yako kwa kupenda kwako mali kwingi. Allah subhanahu wa ta'ala ndio hapa amesema, waqala almalau min qaumihi alladhina kafaru wakadhabu biliqa'i alakhirah, na wakasema wakubwa katika kaumu yake ambao kwamba wamekufuru na wakakadhibisha kukutana makutano ya akhira. Wa atrafnahu fil hayati dunya, na tukawadekeza na starehe za uhai wa kidunia. Ma hadha illa basharun mithlukum, huyu vipi mkubali kuwa ni mtume wakati ni binadamu kama mfano wenu tu. Huyu ni binadamu kama nyinyi tu. Yaakulu mimma taakuluna min, anakula mnachokula nyinyi, wayashrabu mimma tashrabun, na anakunywa kile anachokunywa. Tena angalia, hawa ni watu wenye tashwishi, sio kwamba ni mtu kwamba yeye hakuamini atabaki peke yake, waache watu wawe na uhuru, bali anataadda, anavuka mpaka na anavuka mpaka kufika mahali asiye peke yake, anawasomba wengine, anawaambia wala in ata'tum basharan mithlakum, ikiwa mtamtii binadamu mfano wenu, innakum idhan la khasirun, hakika guarantee, wala hakuna shaka nyinyi itakuwa ni wenye kupata hasara. Wanaendelea kuwashawishi na kufanyia kama aina fulani ya wasiwasi, kuingia na shaka na risala kwa kusema ayaidukum, hivi huyu mtume anakuahidi nyinyi, annakum idha mittum, mtaka kwamba nyinyi mtakuwa mmekufa, wa kuntum turaban wa idhaman, mtakapokuwa tayari nyama zote zimepotea kwenye udongo, wa idhaman, na mifupa tayari imeng'oka nyama zake, imebaki mifupa ambayo kwamba bila nyama imekatika katika, annakum mukhrajun, kwamba mtatolewa tena, mtafufuliwa. Haihata haihata lima tuadun, hayawi hayawi hayo mnaoahidiwa. Haya maneno wanaambiwa watu wa kaumu Hud, ikiwa tutajalia ndio kaumu Hud ama iwe ni Nabii Saleh au Nabii Shuaib, katika hao au wengineo wote, haihata haihata lima tuadun. Lakini maneno haya wanaambiwa na nani? Na wale waliokadhibisha na waliokufuru na katika wale wakubwa wale. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin. Sasa wanawazidi kuwa maanake kuwatia wasiwasi na shaka na iman kwa kuambia kwamba bana, in hiya illa hayatuna dunya, hakuna isipokuwa sisi uhai wetu wa kidunia tunauona tunauishi.
Hakuna uhai ila uhai huu tunaoishi tu basi, namutu wa nahya, tunakufa na tunahuika. Wama nahnu bimabuthin, wala hatukuwa sisi wenye kufufuliwa. Hapa yote haya kwa sababu hakuna athar katika moyo ya maneno ambayo kwamba wanapewa na mitume yao, kwa sababu mitume yenyewe mioyo yenyewe imekufa. Leo wewe ukitajua jambo lote la Mungu unaathirika hapo hapo, kwa sababu moyo uko hai, dhamiri iko hai, ina mawasiliano na Mola wako, ina mawasiliano na juu. Sasa hawa ni watu ambao kwamba hawana chochote kuhusu maisha, kwamba kuna Mungu, kuna maisha baada ya uhai huu wa kidunia. Hapa kidogo tunaweza kujiuliza, Mwenyezi Mungu aliposema in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, kwamba tunakufa na tutahuika. Sasa hawa si wanakataa hasa kufufuliwa, si ndio? Si wanakataa mpaka kufufuliwa, lakini mbona hapa Mungu akasema namutu, tunakufa, wa nahya, alafu na tunaishi tena? Je, huko ni kukubali kwamba watafufuliwa? Na kama ni hivyo, je, mbona kama inapingana na kauli yao ya mwisho wama nahnu bimabuthin, sisi sio wenye kufufuliwa? Jawabu ni kwamba maana yake nakunu amwatan, tunakuwa ni wenye kufa, ai nutfa, yani ni pale unapokuwa katika marhala ya kwanza kabla ya kuja, ambapo ni kama mbegu ya uzazi. Thumma nahya fi dunya, kisha tunakuwa uhai mwingine duniani. Waqila hapa ni takdim na taakhir tu, ni kupelekwa mbele na kurudishwa nyuma tu, yani kwamba ni sasa na kusema in hiya illa hayatuna dunya nahya fiha wa namut, tunaishi ndani yake afu tunakufa. Ni kama vile ilivyokuja katika Qurani, wasjudi warka'i, kusujudu na kurukuu, kwa kupi kwa tangulia si rukuu, lakini hapa katika kutajwa katika Ali Imran imetajwa wasjudi warka'i, ni takdim na taakhir, inajulikana kipi kinachoanza. Au waqila alichokusudia kwamba sisi tunakufa alafu tunahuika, maanake namut bimaana al-aba, wazee wanakufa na sisi tunaendelea, watoto kuendelea kuishi. Hizi ni maana tu. In hiya illa hayatuna dunya, wanaendelea hawa waliokataa kukubali Nabii Allah Hud, huku akimwambia kwamba haikuwa hii isipokuwa hii dunia ni uhai ambao kwamba tunauishi, na mutu wa nahya, tunakufa na tunaendelea kuishi. Wama nahnu bimabuthin, wala tukuwa sisi wenye kufufuliwa. Bado anaendelea kuzidi kuwapa presha wale watu wao wasimwamini mtume wao kwa kusema in huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiban wama nahnu lahu bimuminin, hakuwa huyu isipokuwa ni mtu aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo, wala hatukuwa sisi ni wenye kumwamini. Baada ya maneno haya sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini kilichotokea. Ni maneno ya Nabii Allah Hud aliposema qala rabbi nsurni bima kadhabun, ewe Mola wangu mlezi ninusuru kwa sababu wamenikadhibisha. Qala amma qalilin la yusbihunna nadimin, Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake muda mfupi kabisa mchache wataamka au watakuwa ni wenye kujuta. Fa akhadhathum sayha, ukawakamata wao kelele tena bilhaqi, si kwa kuwaonea, kwa sababu ya kujua kwao wao wenyewe hili jambo. Fa akhadhathum sayhatu bilhaq, ukawanyakuwa wao kelele kwa haki. Faja'alnahum ghuthaan, tukawajalia kama vile ni takataka zinazoenea baharini. Mshaikuona baharini takataka zinazobebwa na maji, au kwenye mto maji yakitembea ni takataka zakaa pembeni. Faj'alnahu ghuthaan fabu'dan lilqaumi dhalimin, muhuri wa mwisho unakuwa kwamba wawe mbali kabisa na rehema Mwenyezi Mungu watu kaumu madhalim, kwa maana hao hawataangaliwa na jicho la rehema. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno faj'alnahum ghuthaan, tukawajalia wao ni kama vile takataka.
Hii ni maana ihana, ni kule kudhalilishwa baada ya kufa kwao. Wamejaliwa kule kufa kwao, wakawa wameenea. Ukelele ni ukelele, hakuna adhabu isipokuwa huo ukelele wenyewe ambapo umeambatana na nini? Na upepo. Kwa hiyo ule ukelele ulikuwa mkubwa mpaka mtu afa, mpaka afa mtu bila ukelele tu. Wewe ukipigwa kitu chenye kidogo sauti kali, pia kuna mtu anashindwa hata kuhimili. Sasa huu ni ukelele wa adhabu ya Mungu, hakuna anayeweza kumdhibiti. Kwa hiyo baada ya ukelele kuwa anakufa na upepo unamtupa kabisa, unakuwa kama takataka tu. Hii marhala hii tayari tumemaliza. Mwenyezi Mungu anataja tena, thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin, kisha tunaanzisha min baada ya wao kizazi kingine. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wama yastakhirun, hakuna umma unaweza kutanguliza ajali yake wala kuchelewesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapangia huyu baada ya huyu, huyu baada ya huyu, hakuna atakayekuja kabla wakati uliopangiwa, wala hakuna atakayeondoka kabla muda wake kufika kuondoka. Thumma arsalna rusulana tatra, kisha tukatuma mitume yetu, mijumbe yetu mmoja baada ya mwingine. Hapa yote bado tunarudi kwenye ile page, ile phase number 3 ya phase number 2, kuonyesha tabia ya dawa. Mwenyezi Mungu hakuacha watu wawe hawana mwongozo. Mwenyezi Mungu kawaleta watu kwa lengo moja tu, ni ndio ibada, lakini hakuwaacha, kawaletea mitume, kawaletea na vitabu. Kwa hiyo baada ya kuondoka mtume huyu, wameangamizwa, wamebaki wengine, aletwa mtume mwingine muendelee kuongoza. Thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin, kisha tukaleta vizazi vingine. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wama yastakhirun, hakuna umma unaoweza kutanguliza ajali yake wala kuichelewesha. Thumma arsalna rusulana tatra, kisha ikawa tunatuma mitume yetu moja baada ya mwingine. Kullama jaa ummatan rasuluha kadhabuhu, kila inapokuja mtume kwa umma wake walikuwa wakimkataa. Faatba'na ba'dahum ba'dha, basi tukafatanisha hawa baada ya hawa katika nini? Katika halaka. Kama ilivyokuwa huko nyuma, anayekataa anaadhibiwa, basi na hawa pia wanaokuja wakikataa wanafanyaje? Wanaadhibiwa hivyo hivyo. Tunaleta mitume na wanaikataa tunawaadhibu. Basi vizazi vingine vinavyokuja ni hivyo hivyo, tunawaletea mitume wamekubali, alhamdulillah, waliokataa tunawaadhibu. Waja'alnahum ahadith, tukawajalia wao ni simulizi hizo. Sasa leo sisi tuko ummati Muhammad au mwisho kabisa tena, umma wa mwisho, tunazungumza habari za watu waliopita maelfu ya miaka, maelfu ya miaka, ili tuzingatie. Na Mwenyezi Mungu huu umma hauangamizi kama alivyoangamiza umma nyingine, lakini ashusha adhabu, ashusha adhabu kwa makosa yetu, ima tunyime mvua au atulete maradhi yenye kuenea yataua, waliyadhu billah. Ili sisi tufanyaje? Tuzingatie Mwenyezi Mungu hashindwi na jambo, Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Fabu'dan lilqaumi la yu'minun, wapotee mbali kabisa watu ambao kwamba hawaamini. Hii ni kama vile ni wa mwisho na kwamba mtu ambaye kwamba hana imani, basi huyo hawezi kuwa karibu na rehema za Mwenyezi Mungu, wala hana amani na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Thumma arsalna rusulana tatra, kisha tulituma mijumbe yetu mmoja baada ya mwingine. Kullama jaa ummatan rasuluha kadhabu, kila anapokuja mtume, inapomjia, kila inapojia umma mjumbe wake, walikuwa wakimkatalia, wakimkataa, wakimkadhibisha. Faatba'na ba'dahum ba'dha, tukafatanisha hawa baada ya hawa, wakitoka hawa waingia hawa katika kufanyaje, kuwaadhibu baada ya kuwa wamekadhibisha mitume yao.
Waja'alnahum ahadith, tukawajalia wao ni ndio hadithi ya kusimuliwa. Walikataa wakaadhibiwa na adhabu yao ilikuwa hii. Fabu'dan liqaumin la yu'minun, wawe mbali kabisa na rehema ya Mwenyezi Mungu kwa watu ambao kwamba hawaamini. Inshallah kwa leo kwa upande wa tafsiri tuishie hapa, kesho tutaendelea tena biidhnillah. Thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna biayatina wa sultanin mubin. Tuko mwisho mwisho wa mtajo wa mitume na kaumu zao, afu tutaingia fezi ya mwisho ya surati Almu'minuna biidhnillahi taala. Kwa muda huu ambao kwamba tumebaki, tuangalie maswali mawili matatu. Baada ya kuangalia aina za kafara zilizotangulia, na tulioanzia ilikuwa ni ya kafara ya kuua bila kukusudia. Leo tunaingilia kafara ya funga. Huyu bwana anauliza, Mwenyezi Mungu amuongoze yeye na sisi atupe thabati katika toa. Asema nilikuwa katika ujinga na nilikuwa nikizembea kuswali, kufunga, mara naswali, mara siswali, mara nafunga, mara sifungi. Na hata hizo siku nilizofunga nyingine, kuna wakati nafungua kabla ya wakati, nafanya nitakavyo, na ni takriban miaka 14 ili jambo limetokea. Nilikuwa siishi eneo zuri, bila shaka ni watu walikwenda magharibi magharibi huko, maisha huko ikawa hakuna anayeweza kumuongoza, jamii sio rafiki. Sasa nasema nimerudi na najuta na yale ambayo kwamba yamepita katika historia yangu, na sitorudi insha Allah. Sasa nini hukumu ya funga zangu, swala zangu? Tayari nimelisha maskini kama 120 kama kafara. Nini hukumu yake? Kwanza kabisa, swala la kuwa amelisha maskini kapatia, ni jambo zuri alilofanya, lakini pamoja na hayo ni kwamba lazima arudie funga zote ambazo kwamba ameziacha. Vile vile swala ambazo kwamba kaziacha inabidi afanyeje? Azirudie zote. Hapo ndio itakuwa amefanyaje? Amefanya sawa sawa. Swali jingine anauliza linafanana na hili kidogo, kwamba hili kidogo sasa tuleka vizuri zaidi. Mtu baada ya kuwa yuko kwenye ujana ambao kwamba kidogo alikuwa anayumba yumba, sasa ametubu na alikuwa akipoteza swala, funga, na ni mtu ambaye kwamba alikuwa akipoteza miezi ya Ramadhani bila udhuru wote. Sasa anataka kuondokana na hali hiyo, atakawe sawa sawa. Hatua sahihi za kufuata nzipi? Ya kwanza ni nini? Tauba. Asante. Tauba. Hii ndio namba moja. Usikaenda kufuatilia kafara kama hujarudi kumwambia Mungu, ya Rabbi, nimekosea. Al-i'tirafu bidhanb wal-istighfar, kule kukubali nimekosea, afu omba istighfar, omba ufutiwe dhambi yako na utie nia hutofanyaje, hutorudia tena. Hii tauba ndio namba moja. Hata katika ibada hii ya funga, yani na ibada nyingine zozote, ili ukubaliwe, innama yataqabbalu Allahu mina almuttaqin, Mwenyezi Mungu anapokea amali, dua, sadaka kutoka kwa watu wema. Bwana, huwezi kuwa mwovu wewe alafu Mungu akubalia amali zako. Mwenyezi Mungu hachanganyiwi. Mwenyezi Mungu sio fakiri kwamba basi mtakachojaliwa kupata ndio hicho hicho. Mwenyezi Mungu akubali moja tu, taa, udkhulu fi silmi kafatan, mzima mzima. Mwenyezi Mungu hatekelezewi baadhi aachiwe baadhi. Mwenyezi Mungu anatakiwa atimiziwe yote. Ama kwa mujibu wa uwezo wako, labda kuweza wote, umeweza hili umeweza hili, lakini isiwe kwa upande wa pili uenda kinyume. La. Sasa kwa hiyo jambo la kwanza ni nini? At-tauba. Pili ni kafara. Kwa nini? Ni kufuta dhambi ya ile kuacha. Sasa hii kafara Ameacha Ramadhani takriban tatu. Hal je, kila Ramadhani na kafara yake? Kuna waliokwenda na kauli ya kila Ramadhani, lakini kuna waliokwenda makosa yote yakitolewa kafara moja inafuta yote, na hii ndio kauli ambayo kwamba Hassan Sheikh anaiona ni kama nyepesi kwa yule anayetubu kumpa wepesi. Ikiwa mtu hawezi kufunga sasa, baada ya kuwa hamna mtumwa, atafunga miezi miwili mfululizo, na kama hakuna ndo hakuna uwezo wa kufunga, ndo atalisha maskini 60. Sasa kuna mtu anauliza hili swali kwamba mimi nimepoteza baadhi ya funga, lakini ni utotoni mpaka sijui hali je, wakati ule ilikuwa nishabaleghe au sijabaleghe? Kwa nini tofauti baina ya kuwa kabla ya baleghe na baada ya baleghe? Ikiwa ni baada ya baleghe, lazima afanyaje? Sheria imemkamata, au sio? Na kabla ya baleghe, maanake bado sheria haimkamati, halazimiki kulipa au kufutua kafara, ndivyo sivyo? Sasa hajui, sikumbuki wakati ule ulikuwa nishabaleghe au la, nini hukumu yake? Al-aula iliyokuwa mwanzo zaidi ya kuifanya inayofanana na usalama na kuchukua tahadhari ni kujifanya kama vile umebaleghe. Eka yakini kwamba mimi nilikuwa ni baligh. Kwa hiyo uondoe shaka kwamba je, naenda huko sijui niko baleghe au la. Wewe weka ni baleghe, hiyo kwako ndio salama zaidi, utakuwa umejitakasa, umejisafisha, na utaenda ya kuwa una imani na yakini kwamba nimetengeneza jambo langu. Swali jingine, naingia kafaratul mursala. Kuna kafaratul mughallab, yani kafara mursala, kafara ndogo, na kuna kafara nzito mughallab. Sasa kafaratul mursala, kafara ambayo kwamba ni nyepesi ni ipi? Ni kafara aliyoisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhusu kufanya viapo. Mwenyezi Mungu hatuchukulii viapo katika viapo vya upuzi. Wallahi bana, wallahi bana, ile sijui kama nitaweza. Wallahi bana, kiapo cha upuzi kwa maana kiapo ambacho ukitumia kwenye lugha tu, maongezi ya kawaida. Lakini Mwenyezi Mungu amesema walakin yuakhidhukum bima aqadtum al-ayman, vile viapo mlivyovichukulia thabiti. Fakafaratu, kafara yake it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Kafara yake mtu anapokuwa ameapa wallahi nitafanya jambo fulani alafu asifanye, au wallahi sitofanya jambo fulani alafu akafanya, kafara yake ni kufanyaje? Kulisha maskini 10 kwa kiwango cha chakula ambacho kwamba ni cha kati na kati, si cha ghali si cha rahisi, kilichozoeleka na watu wa mji, au kuwavisha wa maskini 10, wape nguo, au tahriru raqaba, au kuacha mtumwa huru. Hili halipo. Sasa je, yeye huyo mwenyewe aliyefanyika kiapo yeye mwenyewe maskini ni wa kupewa nini hukumu yake? Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, atakayekosa cha kutoa ima chakula au kwa kosa nguo au kwa kosa mtumwa, atafunga siku ngapi? Siku tatu. Hiyo ndio kafara ya kiapo. Sasa huyu anasema huyu aliapa halafu akaharibu kiapo chake, halafu hakutoa kafara muda mrefu, na tayari amerudi kwa Mola wake. Nini hukumu yake? Nini hukumu yake? Almuhimu, alikuwa ametia nia au ameapa kwamba Hatofanya maasi, lakini baadaye akaja akafanyaje? Akafanya ile maasi, akavunja kiapo chake, lakini baadaye yake akaja akatubu kutokana na yale makosa. Nini hukumu yake? Bila shaka jambo la kwanza ni lile linalotangulia nalo ni nini? Tauba. Halafu itamtosha yeye hata kwa kuchelewa kwake muda mwingi kupita kafara moja, hata kama yale makosa aliyarudia mara zaidi ya mara moja au mara mbili, itamtosha kafara moja. Swali jingine ambapo kwamba inshallah ili tuliweke kwa la mwisho, mtu aliapa kuwa atafanya jambo fulani au kwamba hatofanya jambo fulani, alafu akavunja kile kiapo akafa. Mtu aliyevunja kiapo manake inabidi alipe kafara. Kafara ima kulisha maskini 10 au kuwavisha nguo au kuacha mtumwa huru au kuja kufunga siku tatu, ikiwa yote ya mwanzo hayawezi. Sasa kafa huyu mtu, watoto wanataka kumtolea kafara baba yao, nini hukumu yake? Inafaa au haifai? Au kile kiapo ndo ashaondoka nacho, au ile kafara ndo ameondoka nayo? Jukumu ni lake yeye huko aliko. Aljawabu ni kwamba hakuna ubaya, hakuna kipingamizi watoto kulipa kafara za nani? Za baba yao aliyefariki. Hata kama mtu amefariki, una uwezo kumtolea kafara kwa kwamba mtu ilimwajibikia, maadamu ile ni kama deni atakuwa ameondoka nayo, basi una uwezo wa kumlipia hata kama amefanyaje, amefariki. Naam. So pana dakika moja tuongeze swali moja. Mwanamke asema ameapa kwamba atafanya jambo fulani, sasa nataka kutoa kafara kwa sababu amevunja kile kiapo chake, lakini anataka kuwapa watu wake wa karibu ile kafara ya watu 10 kwa sababu watu wake wako katika hali ngumu. Je, kwanza anaweza akatoa fedha badala ya chakula? Lakini pili, kile chakula cha watu 10, je, hawezi kumpa mtu mmoja? Si tumeelewana? Je, chakula hiki cha watu 10 hawezi kumpa mtu mmoja? Hapa ndo pakubwa pagumu. Yaani tuchukulie swali liko kwa, je, ana uwezo wa kwamba hiki chakula cha ni 100,000 kumlisha mtu labda 10,000, hii 100,000 ni chakula cha watu 10, basi nimpe mtu mmoja atakula siku 10. Hiyo ni huyo mmoja kila siku ampa siku, sawa. Acha kwamba amempa 100,000 nzima, lakini amrudia huyo huyo. Je, naye atapatia? Si tumeelewa swali letu? Swali ima umpe mablagh zote au we kila siku pia wampa siku moja ampa maskini huyo huyo. Aljawabu nas alqurani, hii nafsi ya Qur'an imetaja kwamba it'amu asharat masakin. Hii yufid inaonyesha kwamba ni watu tofauti tofauti 10, huwezi kumpa mtu mmoja. Kwa hiyo ili uwe sawa, lazima wawe wa maskini tofauti 10, lazima wape watu wengi, hapo ndio itakuwa iko sawa. Inshallah kwa leo tuishie hapa, time imekwisha. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan mu'ayyadan wa ma'suma wala fina wala min bainina shaqiyyan wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina وارزقنا تلاوته وحفظه وحسن تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.